Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida yetu bana, sisi ni kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu Mama Hasani bana, baada ya kupokea kipigo kweli kweli, tukasema kwa tumwache apumzike na kipigo chake, lakini tutamtembelea leo. Tumeamua kuja kuongea naye bana mawili matatu bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kwema kweli au ni kwema tu basi tu?
Basi kama hivi unavyoniona.
Naona kidogo unyonge bado upo bana. Vipi lakini unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Vipi mwili? Mwili uko fresh saizi au bado ni yale yale, mwili unauma kila sehemu?
Amna, mwili wangu mimi uko poa.
Pole kwa kipigo bana.
Hicho kila siku unakiongelea. Ndio hivyo.
Naona ushazoea sasa mwili, angalia mwili usizoee bana, kipigo sio kizuri.
Siwezi kuzoea.
Mama wa Hasani bana, sisi tunataka kujua hatima ya mtoto na nini kinachoendelea katika hizi familia zenu.
Mtoto anaendelea vizuri. Na swala la mtoto sitaki kulizungumzia leo. Lakini mama yake Latifa alikuja hapa kwangu juzi kama mama. Mama yake Latifa mimi naendana naye vizuri kabisa, sijai kugombana naye. Kaja anakuja kuomba msamaha, kumwombea mwanae msamaha. Mimi nilichomwambia, nikamwambia aje mwenyewe kuja kuomba msamaha. Kwani yeye ni mlemavu? Si ana miguu? Aje hapa nyumbani aniombe msamaha.
Kwa hiyo aliyokuja kuomba msamaha ni Mama Latifa.
Alikuja kuomba msamaha ni mama Latifa. Kaja kumwombea mwanae msamaha. Kwa sababu hata yeye kama mzazi lile swala limefanyeje? Limemuuma. Nikamwambia nani mama, nani mwanamke mwenzangu, Mama Latifa, wewe hata usijali, wewe rudi tu nyumbani. Yeye kama anataka kuja kuomba, anataka kuja kwangu kuniomba msamaha, aje aombe msamaha. Lakini sio wewe, wewe ndio uliyenipiga. Wewe ndio uliyekuja kutupa maneno machafu kwangu. Aje yeye kuniomba msamaha, na kama anakuja kuomba msamaha aje peke yake, asije na huyo mama Salama, asije kabisa na huyo mjinga, maana yule ndo anayempampu yule. Kwa hiyo kama anakuja yeye aje aombe msamaha, lakini kama hatokuja asahau kabisa swala la kumpa mtoto wake.
Kwanza tukiachana na habari ya mtoto kwanza. Huu msamaha umekaa vipi? Mbona ni msamaha wenye masharti magumu sana? Kwa nini asije na mama Salama ili hali wao ndio wahusika wakuu? Wao ndio waliosababisha huu ugomvi wote utokee. Kwa nini wasinge kuomba wote msamaha wawili?
Mimi ninachotaka aje yeye kama yeye, asije na huyo. Kwa nini aje naye? Mimi sitaki
Kwa nini? Au unahisi wanaweza kipigo kikaanza upya tena?
wala, mimi ninachotaka tu aje yeye kama yeye. Kama anashindwa kuja basi asije kwangu kuomba huo msamaha, kwa sababu msamaha kwangu sio jambo la muhimu sana. Na kama hatokuja kuomba msamaha basi afute kama ana mtoto. Yule si mjukuu wangu, si damu yangu. Ana kazi gani ya kumhudumia? Anakula mwenyewe. Kazi sikumuogesha tu. Basi nitaendelea kuishi na mwanangu na watoto wangu wote wawili, maana hao ndio watoto wangu. Maana yeye alikuwa mtoto wangu wa tatu, lakini ndo kama hivyo amekuwa mandonga.
Lakini kwani ni lazima kuombe msamaha?
Mimi sio lazima niombe msamaha, lakini baada mama yake kuja kumwombea msamaha, ina maana kwamba si wamekaa na mama yake wamejadili kwamba mama, mimi naomba tu kaombe msamaha. Sasa kwa nini asije yeye anataka kumpa mama watu ubaya? Kwa sababu hiyo ni ujue yule mtoto ni shetani, anataka kumpa na mama yake ubaya kwangu mimi.
Kwa hiyo akija umeamua au umeridhia kumsamehe?
Inategemea na atakavyokuja na huo msamaha wake. Kama atakuja tena kishari, basi tutaendelea na ushari huo huo. Sio anakuja tu anaomba msamaha alafu mwisho wa siku anaanza kuongea maneno ya ajabu, anaanza kutukana. Hapana.
Mtoto uliwaahidi baada ya siku mbili, zilikuwa tatu zikaisha. Zilivyoisha ukapokea kipigo, ukakaa vizuri na ukawaahidi baada ya siku mbili, lakini mtoto mpaka leo haujawapatia. Hii habari imekaa vipi? Labda ni kwa nini mtoto hujawapatia, na kuna ulazima gani wa msamaha wa kuombe msamaha ndo wapatie mtoto, au kuna masharti yote yanatakiwa yatekelezwe hapo?
Mimi ninachotaka kukwambia tusizungumzie swala la mtoto. La mtoto naomba uliache kabisa kama lilivyo. Yule ni mjukuu wangu, achana na mada ya mtoto. Hapa tunazungumzia mada ya huyo mjinga kutaka kuja kuomba msamaha.
Akija kiheri nitampa mtoto wake, lakini akija kishari asahau swala la mtoto. Sababu hata mimi nimechoka. Kila siku yanaibuka haya haya haya, nimechoka.
Lakini mama Hasani, siku mbili zilipita. Siku mbili zilipita, kuna taarifa zozote ambazo umezipokea kutoka kwao au wao wenyewe wamekuja? Yani namaanisha mama Salama na Latifa au Latifa mwenyewe labda wamekuja kufuatilia mwanao, mtoto wao anaendeleaje, au wamekaa kimya tu mpaka saizi?
Tangu siku ile tulivyopigana sijai kumuona huyo mama. Na ninashangaa hana hata uchungu na mtoto wake. Sijai kumuona hapa nyumbani kuja hata kumwangalia mtoto, hata kusikia tu sauti ya mtoto wake sijai kumuona. Juzi ndo kaja mama yake mzazi. Na mamake kuja hapa lengo na mazumuni kwamba kuja kumwombea mwanae msamaha. Mimi nilichomwambia tu nikamwambia mama, mwanamke mwenzangu, wewe nenda mwambie huyo mwanao aje. Aje mwenyewe kuomba msamaha. Na kama kuja kwangu aje peke yake. Sitaki aje na huyo nani, huyo mjinga mwenzie.
Lakini labda tukurudishe kwa mama Latifa, lengo lake la yeye kuja kuomba msamaha ilikuwa ni lipi? Umpatie mjukuu wake aende kuishi naye, au huo msamaha ulikuwa unataka kujua habari ya mjukuu wake anaendeleaje, au ni kweli alikuja kumwombea msamaha mtoto wake Latifa uweze kumsamehe na aendelee na maisha yake?
Yaani yule mama alivyokuja kwa kumtazama na kumuona, yani amekuja kwa lengo la kuomba msamaha kwa yale yule mtoto wake alionitendea, kwa sababu amenizalilisha. Kwa pia na yeye mama kama mama kimefanyeje? Kimemuuma. Kwa hiyo alikuja kumwombea msamaha na pia kuomba yeye mwenyewe familia yake, naomba huyu kaja kuiombea familia yake msamaha, naomba msamee mwanangu. Lakini sasa mimi nikamwambiaje, sawa wewe ni mimi nimeshasamehe, lakini ninataka huyo ambaye aliyekifanya hichi kitendo aje mwenyewe. Kwa sababu wewe hujanigusa.
Sasa kwa mfano ikitokea Latifa asije kuomba msamaha, hali itakuwaje labda?
Tena mimi naomba Mungu tu asije hata kuomba huo msamaha ili nibaki na mjukuu wangu.
Kwamba kuomba sharti na maana asipokuja kuomba msamaha mjukuu anabaki hapa hapa nyumbani.
Haondoki hata kwa winchi.
Yeah. Lakini yeye mjukuu amepona kabisa, yuko vizuri saizi.
Swala la mjukuu sitaki kulizungumzia sasa hivi.
Lakini kuna watazamaji wanataka kujua kwamba mtoto yule anaendeleaje na hali yake ipo vipi saizi. Je, amepona au bado mama Hassan?
Waondoe shaka na sitaki kulizungumzia swala hilo la mjukuu sasa hivi. Naomba unielewe.
Basi sawa. Na labda nikurejeshe nyuma kipindi mama Latifa anakuja kuomba msamaha, kijana wako alikuwepo? Yaani namaanisha mkwe wake Hasani alikuwepo nyumbani au?
Mwanangu sio wa kushinda nyumbani. Yaani akae amsubirie mtu eti anayekuja kuomba msamaha kwa mambo ambayo wameyafanya, ambao wamekusudia. Mwanangu alienda zake kujitafutia riziki, tutakula nini? Ameenda kujitafutia ugali ili mwanae naye ale.
Sasa ni ujumbe gani ambao alikuachia mama Latifa baada ya kumpa masharti kuwa na mhitaji Latifa? Kuna ujumbe wote ambao alikuachia?
Yeye alisema tu, akasema anaenda kuongea na mwanae aje aombe msamaha. Na nikamwambia usimlazimishe. Usifanyeje?
Usimlazimishe.
Usimlazimishe kuja kuomba msamaha. Msamaha unatoka ndani ya moyo wa mtu.
Ya moyo.
Yeye kama hataki kuja, usimlazimishe. Na mimi ni inshallah naendelea kutulia na mjukuu wangu na mwanangu.
Lakini unafahamu kuwa Latifa hata kwa mama yake ni msumbufu?
Mimi sasa sitaki kujua yeye kama mamake alivyomlea kwa ujeuri ujeuri ili afanyie na watu wengine, basi ulimwengu utamfunza. Kwa sababu usipofunzwa na mamako unafunzwa na nini? Si ulimwengu.
Ulimwengu. Na walimwengu ndo ninyi.
Basi walimwengu ndio sisi na tutamfunza.
Mtamfunza vipi labda?
Hapo tutajua, kwani wanaokotaga makopo wengine unadhani ni uchizi gani?
Oh. Bana mtazamaji, siri inaenda kuvuja bana. Watu wataenda kuokota makopo. Si ndivyo?
Ndio hivyo ninavyoongea kwamba hata hao wanaokota makopo unadhani walifanywaje? Hivyo hivyo. Wengine wameenda kuleta ugomvi kwa watu, wengine wamechukua wanawake za watu, wao wamefanyiwa hivyo. Kwa sababu nikwambie kitu, swala la kumdhalilisha mtu na kumpiga mtu mzima kama mimi inauma. Siwezi kukubali.
Kwa hiyo tuseme kwamba dada yetu anaenda kuwa chizi.
Mimi sijasema atakuwa chizi. Ila litakalotokea lolote ni sawa tu akiwa chizi.
Kwa hiyo unataka kusema tumwambieje labda, yani kwa sababu sasa hapo unatuachia jambo la kwenda kumfikishia Ratifa. Tumfikishie habari gani dada Ratifa?
Mimi tu nyie mfikishieni mnavyomfikishia. Lakini mimi ninachotaka kusema siwezi kukubali swala la juzi kunipiga mimi.
Sio kwamba awai kuomba msamaha.
Yeye mwenyewe ndio maana nimekuambia narudi pale pale kwamba kuomba msamaha, kwenda kumuomba mtu msamaha itoke rohoni. Kwa sababu anaweza isitoke rohoni alafu mwisho wa siku tena ikawa zaidi ya hivi.
Sawa, naelewa mama Hasani utakuwa upo bado katika hali fulani hivi ya kuchukia na kweli inauma na inasikitisha sana. Lakini najua mpaka hivi sasa Ratifa anakusikiliza. Unamwambia maneno gani labda? Ratifa, mama Salama, wapo wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Ujumbe gani unawaambia?
Mimi nawaambia tu waendelee kula ugali ili waendelee na kuinua vyuma wapige watu. Yaani wale ugali sana, hata kiroba cha sembe vile vile nitawapelekea, waendelee kula sembe sana ili wapate nguvu ya kuwapiga watu.
Basi sawa bana, Ratifa na mama Salama endeleeni kula mshibe mwe mandonga zaidi. Sisi tunawafikishia, sisi habari zetu ni kuwafikishia ujumbe. Lakini mama Hasani, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa. Kwa msamaha uliogoma kuutoa na kwa msimamo wako ulionao, kuna watazamaji wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Unawaambia nini kwa hii hali ulionao mpaka hivi sasa? Maana umegoma kutoa msamaha, bado masharti ni magumu. Unawaambia nini sasa hawa watazamaji? Msimamo wako upo vipi? Wanakusikiliza mpaka hivi sasa.
Najua wananisikiliza, mashabiki zangu wananisikiliza. Mimi nitamsameaje mtu? Yaani nimsamee mtu ambaye sijamuona kuja kuomba msamaha? Yaani mama yake mzazi ndo aje amuombee mwanae msamaha, wewe inakuja kweli? Kupigwa, hujapigwa na mama yake. Umepigwa na Latifa. Mama yake aje aombe msamaha. Aje yeye, si yeye ndo aliyenipiga mimi. Aje yeye kuniomba msamaha. Na kama huyu msamaha wake akija kuniomba, haujatoka rohoni, hampati mjukuu. Yaani hampati mjukuu wangu.
Utajuaje kuwa huu msamaha umetoka rohoni?
Mimi najua. Mimi najua mtu ambaye amekuja kuomba msamaha ambao uliotoka moyoni utajulikanika, wa kinafiki utajulikanika.
Bana mtazamaji, endelea kwa pamoja nasi bana. Sisi tutafuatilia hiyo misamaha, huo ugomvi mpaka mwisho bana. Sisi kazi yetu ni kuhabarisha na kujulisha nini kinachoendelea. Endelea kwa pamoja nasi. Asante.